Kulli shay'in uhayyikum bitahiyyatil islamil khalida, tahiyatin tayyibatin mubarakatin min indillah, qailatan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana waladukum wa ana tilmidhati min tilmizati madrasatil Muhammad Markazil Islam. Ismi, jina langu Tulai Abdalla. Wakaftu huna amamakum biwaqali wa sakina. Uridu qira'ata lakumul Qur'anil Karim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas. Sema najikinga kwa Bwana mwenye kuwalea watu. Maliki nas, mfalme wa watu. Ilahi nas, muabudiwa wa watu. Min sharril waswasil khannas, atiaye wasiwasi mwenye kurejea nyuma. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, atiaye wasiwasi nyoyoni mwa watu. Minal jinnati wan nas, ambaye ni katika majini na watu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana waladukum wa ana tilmidh min talamidh madrasati Muhammad Markaz Islam. Ismi, jina langu Afata Ramadhan. Aftuna amamakum biwaqari wa sakina. Nimesimama hapa mbele yenu kwa heshima na utulivu. Yako someni dua maneno kutamka wakati wa kuagana, nasema astaghfirullah dinaka wa amanataka wa khawatima amalika, mwekea dhamana Allah dini yako na amana yako, mali yako na mwisho wa mali zako za mwisho. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awalan wa qabla kulli shay'in uhayyikum bitahiyati al-islam al-khalida, tahiyatin tayyibatin mubarakatin min indillah, qailan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ana waladukum wa ana tilmidhu min talamidhi madrasati Muhammad Markaz al-Islam. Ismi, jina langu Muktari Rashid. Wakaftu huna amamakum biwaqari wa sakina. Uridu qira'ata lakum al-hadith ash-sharif. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, hijaru min salatikum fi buyutikum wala tattakhidhuha qubura, fanyeni baadhi ya swala zenu majumbani mwenu na wala msiyafanye majumba yenu kama makaburi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahim. Awalan wa qabla kulli shay'in uhayyikum bitahiyati al-islam al-khalida, tahiyatin tayyibatin mubarakatin min indillah, qailan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana waladukum wa ana tilmidhun min talamidhi madrasati Muhammad Markaz Islam. Ismi Badrual. Waqaftu huna amamakum biwaqarin wa sakina. Uridu qira'ata lakum al-hadith ash-sharif. Qala
Wakaftu huna amamakum biwaqalin wa sakina uridu qira'ata lakum alhadith asharif. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, ajalu wa ahaki bishufawati akhiha, jirani ni mwenye haki zaidi ya kumfanyia shufa ndugu yake. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Awalan wa qabla kulli shay'in uhayyikum min tahiyatil Islam al-harida, tahiyatan tayyibatan mubarakatan min indillah, qailan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana waladakum wa ana tilmidhu min talamidhi madrasatil Muhammad Markaz al-Islam. Ismi, jina langu Ibrahim Musa. Waqaftu huna amamakum biwaqal wa sakina uridu qira'ata lakum al-hadith al-sharif. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, tasaharu, kuleni dako, fa inna fi sahuri, kwani hakika katika kula dako baraka, kuna baraka ndani yake. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Awalan wa qabla kulli shay'in uhayyikum bitahiyati al-Islam mubaraka tahiyati tayyibati mubarakati min indillah qailan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana ahadukum wa ana tilmidhun min talamidhi madrasati Muhammad Markazil Islam. Ismi, jina langu Shadrack Hussein. Wakaftu huna amamakum biwaqalin wa sakina uridu qira'ata lakumul hadith ash-sharifa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sema, ahabul amali inna Allah dawamun wa in kalla, matendo yenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yale yenye kudumu hata kama yatakuwa machache. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi Rasulu sallallahu alayhi wasallam amesema, tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mnyenyekevu sana, mwenye tabia nzuri kweli kweli sana tena sana. Kasema Bi Aisha kuwa tabia yake ni tabia ya Qur'an, na kama alivyomsifu mwenyewe Mwenyezi Mungu katika Suratul Qalam aya namba 4. Aya hiyo inasema kwamba hakika ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam una tabia nzuri kabisa. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenye tabia nzuri, mnyenyekevu sana na mwenye huruma sana, akiwatembelea wagonjwa, akikimbilia jeneza na akisimamia mazishi, akiwapenda maskini na yoyote amkutaye maskini, na tajiri humsalimu kwa uso mkunjufu na furaha, na akialikwa huenda, na akiomba kitu basi hamrejeshi. Akiombwa kitu basi hamrejeshi, ila bali humkidhia muhitaji, na akiwa hana husikitika na kuwa na huzuni. Na akikaa kikao na watu haondoki mpaka kikao kiishe, na yoyote anayekaa naye karibu hukirimiwa kwa maneno mazuri
Na heshima kubwa, na wala hamkatazi mtu akiwa anaongea, ila bali humsikiliza mpaka maneno yake yaishe, na huwatembelea marafiki zake, na akijitahidi kutenda wema katika kila kitu, na majlisu yake ni ya elimu na maisha, na mwenye ustahimilivu na mwenye subra katika kila jambo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ismi, jina langu Yasi Saidi. Wazazi wangu watukufu, nimesimama hapa mbele yenu, nataka niwasomeeni hadithi tukufu ya Mtume. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, ahabu buyutikum ila Allah baitun fihi yatiman mukramu, nyumba yenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, nyumba ambayo ndani kuna yatima mwenye kukirimiwa. Wa azza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Awalan wa kabla kulli shay'in uhayikum bitahiyatil Islam
Ndio.
mubaraka tahiyati tayyibati min indillah qailan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Twende sana walimu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana waladukum wa ana tilmidh min tilmidhati madrasati Muhammad Markazil Islam. Ismi, jina langu Lailati Yasin. Waqaftuna amamakum biwakali wa sakina uridu kilaata lakum alhadith asharifa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, taalamu minal ilmi, jifundisheni elimu, mashiktum, vyovyote mtakavyo, fa wallahu la turutharuna, basi mwapeni Mungu amtolipwa, bijami minal ilmi hatta ta'ku, kwa kuikusanya elimu mpaka muifanyie kazi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam Muhammad Qasim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wena.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Kimya kimya, watoto wacheni kelele.
Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ismi, jina langu Muhammad Kasim. Ana taalam, mimi ninajifunza fil madrasati almadinati almunawwar, katika chuo cha Madinati Munawwar. Waqaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu. Uridu, nataka an aqrakum alhadith, kuwasomeeni hadithi. Hal yajuzu taakhiru almayit an dafnihi, je, inafaa kuchelewesha kumzika maiti? La yajuzu, haifai. Liannana ma'muruna, kwa sababu sisi ni wenye kuamrishwa bitajili dafni almayit, kufanya haraka kumzika maiti. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake na amani. Ya Ali, ewe Ali, thalathu la yuakhirna, matatu acheleweshwe. Jambo la kwanza ni as-salatu idha atat, swala itakapofika muda wake. Aljanazatu idha hadarat, na jeneza litakapofika. Wal aimu idha wajadat la kufa, na mjane atakapopata kifanyo chake. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Wa ila huna yakfi, mpaka hapa inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Hussein Ahmad wa Wazazi wangu watukufu, nisimama hapa mbele yenu, nataka niwasomeeni dua unapoitwa unasema labbaika, na kuitika kwa heshima zote labbaika. Ismi, jina langu Ramadhani Saidi. Wazazi wangu watukufu, nimesimama hapa mbele yenu, nataka nasemeni hadithi tukufu. Adinu nasiha, dini kunasihiana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Awalan wa qabla kulli shay'in uhayikum bi tahiyati al-Islam walida tahiyatan tayyibati mubarakati min indillah qailan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana aladukum wa ana tilmizu min talamizi madrasati Muhammad Malkazi Islam ismi Abdul Kalim Salum. Waqaftu huna amamakum biwaqalim wa sakina uridu qira'ata lakum al-hadith sharifa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha tadaa ahadukum, atakapoenda mwayo mtu, fayadha'u yadahu ala fihi, basi aweke mkono wake kinywani, wala ya'il, wala asitoe sauti, fa inna shaitana yadhaku minhu, kwani shaitani humcheka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu Salwa Hamisi. Wazazi wangu watukufu, nimesimama hapa mbele yenu, nataka niwasomeni hadithi tukufu ya Mtume. Qala Rasulullah, amesema Rasulullah, kullu haqqi ain kana malla, sema kweli japokuwa chungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad nuril hidayah wa ala alihi wa sahbihi nujumur rashad. Amma ba'd, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad. Ismi, jina langu Malika Kasim. Ana taallam, mimi najifunza fil madrasati almadinati almunawwara, katika chuo cha Madinati Munawwara. Wakaftu amamakum, mesimama mbele yenu. Uridu, nataka an aqra'akumul hadith, nataka kuwasomeeni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie yake na amani.
Sallallahu alayhi wasallam.
Idha tajasha ahadukum, pindi atakapopiga miayo mmoja wenu, au atasa au akapiga chafya, fala yarfa bihi masauta, asitoe sauti kwa vitu viwili hivyo. Rawahu Baihaqi.
Wabarakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi alladhi allafa baina qulubil mu'minina fa asbahu bi ni'matihi ikhwana wa naza'a al-illa min sudulihi fadhalu fi shadaidi awana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alladhi iktadaw bihi qawlan wa fi'lan wa ajlan wa ihsana. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazazi wangu, mashehe na wote mliohudhuria katika hafla hii tukufu, nimesimama hapa mbele yenu, nataka nizungumzie kuhusiana na mshikamano.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wazazi wangu watukufu, Allah ametuamrisha tushikamane kama alivyosema katika Qur'an tukufu, Suratul Al-Imran aya 103, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Maana ni kwamba shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Yalokusudiwa katika aya hii tukufu ni kushikamana kikamilifu na maamuli ya dini na kuepuka makatazo yake yote ambayo yote yamo katika Qur'an tukufu na mwelekeo wa Mtume Muhammad alaihi wasallam. Na miongoni mwa maamuli hayo ni kuzipamba nafsi zetu kwa tabia nzuri, kwani unafanya hivyo ni jumla mambo yanampelekea mtu kupata cheo kikubwa, malipo mazuri na pia kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Basi tutapokenda mienendo kama hii, bila shaka tutakuwa na chombo madhubuti mikononi mwetu cha kupelekea mbele dunia yetu tukufu na tuongoza mienendo sahihi itakayotuletea maisha bora yenye kheri na furaha. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametujalia ili katika kujuana huku zipatikane faida nyingi za kidunia kama kufahamiana, kuelekezana, kuungana, kusaidiana na kadhalika. Na kubwa zaidi ni tujue kuwa wanadamu sote ni ndugu. Suratul Al-Hujurat aya 13, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun habir. Maana ya hiyo tukufu ni kwamba enyi watu, hakika sisi tumeumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke na tukawafanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane. Kwa hakika aliye mbora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye zaidi. Ndugu Waislamu, tukitazama Islam kwa undani tunagundua kuwa ni dini pekee. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametujalia ili katika kujuana huku zipatikane faida nyingi za kidunia kama kufahamiana, kuelekezana, kuungana na kusaidiana na kadhalika. Na kubwa zaidi ni tujue kuwa wanadamu sote ni ndugu, hatuna budi kuhurumiana. Mwenye nguvu amhurumie dhaifu, tajiri amsaidie maskini, mwenye elimu amsomeshe mjinga, pamoja na kuhifadhiana haki ili ulimwengu uende salama na amani. Kwa hivyo ni wajibu tutilie nguvu ndugu wetu huu kwa kufanya mema na kuondosha mabaya, na ikiwa tutafanya hayo kwa nia safi, bila shaka Mwenyezi Mungu atatusaidia kutokana na ahadi zake mbalimbali alizotuahidi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jafar Muhammad huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalamu wa barakatuh.
Mimi jina langu Jafari Muhammad Jafari. Wazazi wangu watukufu, nasimama hapa mbele yenu, nataka niwasomeeni hadithi tukufu ya Mtume. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, atibaini ahadi ni deni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iko wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi jina langu Samiri Waziri. Wazazi wangu watukufu, msimama hapa mbele yenu, nataka someni dua kabla sijaanza kula. Nasema kwa jina la Allah mwingi wa rehema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu Najiati Ibrahim. Wazazi wangu watukufu, simama hapa mbele yenu, nataka niwasomeni dua napata nasema abaika na heshima zote kwa hadha. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu Abdurrahman Hamidu. Wazazi wangu watukufu, nimesimama hapa mbele yenu, nataka niwasomeni hadithi tukufu ya Mtume Yesu sallallahu alaihi wasallam amesema, taadu taabu naenda ninapendana wa adha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu Fadi Jamaa. Wazazi wangu watukufu, nasimama hapa mbele yenu, nataka nasomeni tasmia bismillahirrahmanirrahim. Kadina awa pingalema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu Muzdalifa Chande. Wazazi wangu watukufu, nimesimama hapa mbele yenu, nataka niwasomeeni hadithi tukufu ya Mtume. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amesema, ubudu Rahman, muabudini mwingi wa rehma.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama ushamaliza kusoma hapo toka nenda kale.
Ana aduku wa ana tilmizu min talamizi madrasati Muhammad Markazi Islam. Ismi Musa Ibrahim. Wakafti huna amamakum biwakali wa sakina. Uridu qira'ata lakum hadisa sharifa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema akbarul khabair, maovu makubwa kuliko yote, ishraku billah, kumshirikisha Allah, wakati nafsi, kuwa mtu, wa uququl walidain, kuasi wazee, wakauluzuru na kusema uongo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Mresi Zuberi. Wazazi wangu watukufu, nimesimama hapa mbele yenu, nataka niwasomeeni hadithi tukufu ya Mtume. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amesema, aljannatu haqqu, pepo ni haki, ni ya hakika. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu Sufiani Muhammad.
Yani
Wakaftu huna amamakum biwakaru wa sakina, nimesimama hapa mbele yenu kwa heshima na utulivu. Nataka niwasomeeni kuhusiana na hukumu za Nabii Suleiman alayhi salam. Naye ni Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salam. Nabii Suleiman alipofika umri wa miaka 12, Mwenyezi Mungu alimpa akili na hekima kubwa. Nabii Suleiman ndiyo mdogo kabisa katika watoto wa Nabii Daudi alayhi salam. Siku moja kuna mtu mmoja ni mfugaji wa mbuzi. Mbuzi wake walitoka katika zizi lao usiku na kwenda katika shamba la mtu mwingine, wakala mimea iliyomo humo shambani.
Yule mwenye shamba alipoona mbuzi wamemharibia shamba lake, akaenda kushtaki kwa Nabii Daudi alayhi salam. Akaitwa mwenye mbuzi, na Nabii Suleiman alikuwepo hapo akisikiliza mashtaka na jinsi atakavyohukumu baba yake. Basi baba yake Nabii Daudi alayhi salam akahukumu kuwa yule mwenye mbuzi atoe mbuzi wake ampe mwenye shamba, kwa ajili mbuzi wake umeharibu shamba la yule mtu, naye ni fakiri, hana pato jingine ila lile shamba tu. Nabii Suleiman aliposikia hukumu hiyo hakupendezwa nayo, akamwambia baba yake, je, baba, baada ya radhi yako unaweza kuniruhusu nihukumu mimi? Nabii Daudi alayhi salamu akamruhusu hukumu. Basi Nabii Suleiman akahukumu hivi: yule mwenye mbuzi asitoe mbuzi wake hata mmoja kumpa mwenye shamba, ila kila vinavyopatikana katika mbuzi yao kama maziwa na manyoya awe anampa mwenye shamba. Kwa maana hiyo basi yatosha kabisa kuthibitisha kuwa Nabii Suleiman nabii ambaye alipewa akili na hekima kubwa na Mola wake. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam Nasri.
Ismi, jina langu Nasumai, wazazi wangu watukufu, nimesema hapa mbele nataka somee hadithi tukufu ya Mtume nafasi saa salamu kwa waza. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wazazi
Ismi, jina langu Aswamu Omari, wazazi wangu watukufu, nimesoma hapa mbele yenu, nataka usomeni dua kwa kusema Bismillahirrahmanirrahim.
Nasri.
Kwa jina la Allah Mungu wa rehema mwenye kurehemu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam Nasri.
Peace of Allah be upon you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani?
First, before all, let use this not a chance to thank the Lord of the world. What I mean, this Allah subhanahu wa ta'ala for giving me a purpose to stand before you here today and every day. Second, I just wish peace and blessing to our Prophet sallallahu alayhi wa sallam for taking us to the darkness, light of Islam, light of paradise, as he said. Kul ummati yadkhuluna jannata illa man aba. All Muslims will enter to the paradise except who die. Dear Muslims, father, mothers and brothers and all people around this place. My name goes by Nasir Isa. I am the faithful student among students of Madrasatul Muhammad Markaz Islam under the regime of Sheikh Imam. But today, I would like to tell you the importance of Quranic teaching by the narration narrated by the name Abu Ghula. Abu Ghula is a benevolent person to you in this world. Are you ready? The best and the benevolent person to you in this world, but who learn Quran and teaching it.
Mbona wengine mmekaa kimya?
Dear Muslims, let us know this by saying, the best and the benevolent person to you in this world is not a king or queen, but to teach Quran in the day by day. Let respect them and look their values, especially our Sheikh Imam. May Allah bless him. Just learn Quran because it will become a mediator to those who know it at the day of judgment. Thank you. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu Haris Hamis. Wazazi wangu watukufu, nimesimama hapa mbele yenu, nataka niwasomeni hadithi tukufu ya Mtume.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema alkubul kubur, wape wakubwa wako nafasi ya mwanzo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu Habiba Rashidi, waqaftu huna amamakum biwaqari wa sakina, uridu qiraata lakum al-tahara. Nataka niwasomeeni twahara. Twahara ni usafi. Twahara namba moja, Muislamu anapaswa kuwa twahara kila wakati. Twahara namba mbili, Muislamu hapaswi kuwa na najisi. Twahara namba tatu, mwili na nguo za Muislamu kila wakati viwe twahara. Twahara namba nne, Allah anawapenda watu wanaojitwaharisha. Twahara namba tano, twahara ni nusu ya imani. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Awalan wa qabla kulli shay'in uhayyikum bitahiyyatil islamil mubarakah, tahiyatin tayyibatin mubarakatin min indillah, qailatan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ana tilmidhatun min tilmidhati madrasatil Muhammad Markazi Islam. Ismi, jina langu Anisha Kondo. Wakaftu huna amamakum biwaqar wa saqina. Uridu qira'ata lakumul alhadith ash-sharifa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, khairu sadaqati, bora ya mahali ni ile khaisaluhu ya saizi ya kati. Wa hadha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana lawadukum wa ana tilmizu min tilmizati madrasatin Muhammad Markazil Islam. Ismi, jina langu Asnati binti Hamis. Wakaftu huna amamakum biwakar wa sakina. Uridu qira'ata lakumul, nataka niwasomee tafsiri al-Qur'ani al-Karim. Qul huwa Allahu ahad, sema yeye ni Allah mmoja tu. Allahu samad,
Wabarakatuh.
Ana waladukum wa ana tilmidhatun min tilmidhati madrasatil Muhammad Markazil Islam. Ismi, jina langu Arwaida Rashidi. Waqaftu huna amamakum biwaqali wasakina. Uridu qira'ata lakumul alhadith ash-sharifa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana, ni yule ambaye anajifundisha Qur'an, wa allamahu, Qur'ani na akaifundisha. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Awalan wa qabla kulli shay'in uhayyikum bitahiyyatil islamil khalida, tahiyatin tayyibatin mubarakatin min indillah, qailatan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana waladukum wa ana tilmidatun min tilmidhati madrasati Muhammad Markazil Islam. Ismi, jina langu Fatuma Amiri. Wakaftu huna amamakum biwaqarin wa sakina. Uridu qira'ata lakumul alhadith ash-sharifa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, hatajiru saduku, mfanyabiashara mkweli, tahta dhillil arshi, atakuwa kwenye kivuli cha arshi. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Awalan wa qabla kulli shay'in uhayyikum bitahiyati Islam khalida, tahiyatin tayyibatin mubarakatin min indillah, qailatan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana waladukum wa ana tilmidhatun min talamidhi madrasati Muhammad Markazil Islam. Ismi, jina langu Zulfa Ali. Wakaftu huna amamakum biwakali wa sakina. Uridu qira'ata lakum haditha sharifa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, laana Allahu rajula, Allah amemlaani mwanamume, yalbasu, avaae, libesata, nguo za kike, walmar'at, na mwanamke, talbasu, avaae, libesata rajuli, nguo za kike. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Awalan wa kabla kulli shay'in uhayikum bitahiyati al-islam al-khalida, tahiyatin tahibatin mubarakatin min indillah, qailatan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Sofia Abdallah. Wakaftu huna amamakum biwakali wa sakina, ulidu qira'ata lakum. Nataka niwasomeeni kisa cha muumba wa ulimwengu wote, naye si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Alipoanza kuumba Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu mtukufu alipotaka kudhihirisha uwezo wake na kuona viumbe na utukufu wake, akaumba viumbe ambavyo yeye mwenyewe anavijua na vilikuwepo katika elimu yake kabla ya kuviumba, naye ndiye muumba mtukufu. Akaumba arshi kwa uwezo wake, naye hana haja hiyo arshi, yeye ni mkwasi. Akaumba mbingu zote saba na ardhi saba na vyote vilivyomo kwenye mbingu na ardhi na baina ya mbingu na ardhi. Na akaumba malaika tukufu na akawahusia kuishi katika mbingu zake, na akawatumia kwa kumwabudu na kumtukuza usiku na mchana, na akawatukuza kwa kutokula chakula wala kunywa maji na wala kufanya madume kuwa wanawake. Kisha akamuumba nabii wetu Adam alayhi salam, na akamuumba bibi Hawa kutokana na Adam, kama alivyosema mwenyewe katika Surati Isa aya namba 1. Ya ayuhan nasu ttaqu rabbakum ladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu mcheni Mola wenu ambaye amekuumbieni nafsi au asili moja. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa, na akaumba katika nafsi ile ile ya Adam na Hawa. Wa hadha salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Let me greet you by the Islamic greeting, the best and the blessed greeting from Allah, by saying, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
The kindest fathers, mothers, brothers and sisters, in this celebration, which is the best of the best and auspicious ever. Here, I'm your child and the students among the students of Quranic School of Muhammad Islamic Center. My name goes by Idrissa Makame. First, before all, I just want to take this unique chance to thank the Lord of the world for saving my life, because if there is no Allah, there is no me and you too. And also to wish the peace and the blessing and the calmness to our messenger of Allah, that is Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, for taking us from the darkness to the light, also for sacrifice his life for Islam, and to make sure that there is no anyone stand on the land except Muslims. This is first. Second, it's just my an appreciation to my dearest parents alongside my beloved Sheikh known as Timam for giving me stable upbringing from I was young up to now. God may grant them the highest paradise. Just say Ameen. But today I'm hot throat to find my time to deliver to you the best speech from the narration of our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. It's all about the three important things. The Prophet said, Adibu awladakum ala thalathati khisalin. Teach and upbring your students into teach and upbring your children into three important things. Falula, the first one, hubbi nabiyyikum, is to love our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wathani, and the second one, hubbi ahli baytihi, to love the whole member of the family of our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wathalith, and the third one, qira'at al-Quran al-Kareem, to teach them how to read the whole book Quran. Dear Muslims, fathers and mothers, in this celebration, these are three important things taught by our Prophet Muhammad, and we support to do so. And he continues to say, فَإِنَّ حَمَلَةَ الْقُرْآنَ فِي ظِلِّ اللَّهِ لَا ظِلِّ إِلَّا ظِلُّهُ. Just because whomever carry, study, or read the whole book Quran will be under the shadow of Allah at the day that there is no any shadow except the God's shadow. Dear Muslims, you will get not only the shadow from Allah, but also the Prophet say, مَعَ أَنْبِيَائِهِ وَأَصْفِيَائِهِ. The one will also stay with different favors and God's favors. Dear Muslims, ladies and gentlemen, let me conclude this by saying we support to be not with these three important things by doing so, because we can produce a good generation today and tomorrow hereafter. And lastly, let me conclude by saying, no life without Quran. Hada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.